Saa 1 jioni kwa saa za hapa Mbeya, na mashabiki na wanachama klabu yetu wanaona namna ambavyo kumekuwa na mechi back to back. Ukiangalia mechi yetu ya Champions League imemalizika siku iliyofuatia, ambayo kwa watu wanaofahamu mpira ilikuwa ni siku ambayo tunatakiwa kufanya recovery, lakini siku hii imetukuta kwenye safari kutoka Dar es Salaam kuja Mbeya. Kwa hiyo uchovu, ratiba kubana ni miongoni mwa vitu ambavyo inabidi wanachama na mashabiki wetu wawe navyo kwenye vichwa na waelewe kiufundi ni nini Mwalimu Romain Folz anapambana nacho kipindi hiki kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri. Baada ya kusema hayo, ni ukaribishe pia ndugu yangu Gwamaka kwenye hii kazi ya usemaji hasa hasa kwenye Premier League. Tulikuwa nao wenzako kama wewe kina Moses William ambao walianza kazi hii wakiwa na mwili kama wewe, lakini baada ya michezo 10 tu Moses William, msemaji wa timu ya Pamba, nilikaribiana naye kwa maana ya mwili, amekata weight.
Amekata weight.
Kwa hiyo tukaribishe kazi ambayo mchele wa Mbeya imefanya kwenye mwili wako, kuna kazi nyingine kina Pacome pia wataifanya.
Asante sana. Swadakta.
Kwa hiyo jiandae kwa yote mzee wangu. Lakini nikushukuru pia umenipa cha kwenda kuwaambia wachezaji. Toka nimefika huku nilikuwa sijawasikia Mbeya wakiongea. Lakini nimefurahi umenipa kitu cha kwenda kuwaambia wachezaji kwamba wewe unaona wale ni wazee. Ni jambo zuri hili. Tamfikishia wachezaji wote kwamba bwana wanaona nyinyi ni wazee. Na wenyewe wanasema wana mashine ya kufanyaje? Hauwezi kurudia.
Ng'ombe alisota.
Sawa.
Ng'ombe alisota shehe.
Bwana, mimi niwaombe mashabiki wetu wa Yanga, Mbeya hamjawahi kutudisappoint. Mara zote tunapokuja Mbeya, tukiwa tunafanya shughuli za wanachama, tunakuja kwenye mechi, mmekuwa karibu sana na timu yenu sana. Na safari hii tena tumekuja kwenye mchezo wa kwanza wa ugenini dhidi ya Mbeya City, wamepanda daraja. Of course wana mwalimu mzuri Malali 50, wana timu ambayo ina mchanganyiko wa wachezaji vijana wenye uzoefu. Kwa mechi inakwenda kuwa mechi nzuri na itakuwa mechi ngumu kwa pande zote mbili. Kwa hiyo sisi faida yetu ikawe kwa mashabiki wetu.